Hujambo, karibu mfuatiliaji wa Sihami Online TV. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe kufanya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa hizo ambazo zinahusiana na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo kwa sasa maarufu NBC, lakini pia kuhusiana na tetesi za usajili ambazo vilabu mbalimbali vimekuwa vikihusishwa kuwasajili wachezaji aina fulani ili waweze kuimarisha vikosi vyao katika michuano yote ambayo inahusisha vilabu hivi, namaanisha michuano ya ndani lakini michuano ya kimataifa. Sasa baada ya kuisaidia klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutoa ubingwa, kuna taarifa ambayo inamhusu beki wao wa kati na nahodha zamani wa Serengeti Boys na Ngorongoro Heroes, namzungumzia Dickson Job, ameibuka na jambo jipya na amesisitiza kwamba lazima iwe hivyo. Sasa baada ya Dar es Salaam Young Africans kutoa ubingwa wake wa 28 wa ligi kuu bara, beki wa timu hiyo Dickson Job amepanga kuweka rekodi mbalimbali akiwa ndani ya jezi ya wanajangwani hao. Job tunakumbuka alijiunga na Dar es Salaam Young Africans dirisha dogo la msimu uliopita akitokea klabu ya Mtibwa Sugar kwa mkataba miaka miwili na kufanikiwa kuingia kwenye kikosi cha Mtunisia Nasreddine Nabi moja kwa moja akicheza kama beki wa kati sambamba na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye huyo alitokea kwenye klabu ya Wanamangush Coastal Union inayoshiriki ligi kuu pia NBC pale mkoani Tanga. Job alijiunga na Yanga kwenye dirisha dogo la msimu uliopita. Tangu aingie Yanga, mchezaji huyo ametoa mataji matatu akianza na Kombe la Mapinduzi msimu uliopita, lakini ametoa Ngao ya Jamii mwanzoni mwa msimu huu na sasa amefanikiwa kutoa taji la ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, ambapo sasa hivi limebadilishwa baada ya mdhamini mwingine kuingia ambayo linaitwa NBC Premier League. Lakini nahodha huyo zamani wa timu za taifa za vijana Serengeti Boys na Ngorongoro Heroes ameeleza anataka kuweka rekodi zaidi akiwa na uzi wa Mwananchi. Nikimnukuu moja ya mazungumzo ambayo amezungumza ni kwamba nafurahi kuwa hapa, nataka niweke rekodi nyingi nikiwa na timu hii. Tayari tumetoa ubingwa bila kupoteza mechi hata moja. Tupo fainali ya kombe la shirikisho, pia tunataka kumaliza ligi bila kupoteza mechi. Huyo ni Dickson Job, lakini alienda mbali zaidi na kuongeza, moja ya vitu muhimu na vizuri kwa mchezaji ni kushinda mataji. Nahitaji kufanya hivyo kila niwezavyo ili kuwa na rekodi bora zaidi, na kwa uwezo wa Mungu naamini nitatimiza hilo. Kwa msimu huu Dickson Job amekuwa mhimili wa Dar es Salaam Africans kwenye eneo la ulinzi, ambapo mara nyingi amekuwa akicheza beki wa kati na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto au Yannick Bangala, na baada ya kutoa Ngao ya Jamii, ligi na sasa wamebakiza fainali ya kombe la Azam Sports Federation ambapo watacheza mchezo huu Julai 2 dhidi ya Wanamangush Club ya Coastal Union Wagosi Kaya. Sasa hayo ndo mambo ambayo ameyasema Dickson Job ama maarufu The Shark Kitasa, mmoja ya beki ambaye haimbwi sana, lakini kazi yake imekuwa ikionekana vizuri sana akiwa dimbani. Nimeona siwe tabu nikusogezee wewe mwanafamilia wa Sihami Online TV ili uweze kupata taarifa hii kutoka kwa beki muhimili kabisa wa Dar es Salaam Africans Dickson Job. Nikukumbushe pia kama bado ya subscribe, fanya hivyo sasa ili uweze kuwa moja kwa moja muungano na familia ya Sihami Online TV ili uweze kupata taarifa zetu za kimichezo mara tu endapo tunakuwa tumeziwasilisha.